Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Ajali ya gari la kubebea mbao yaua watu wanne Rombo. Watu wanne wakiwemo wawili wa familia moja wamefariki dunia papo hapo baada ya gari walilokuwa wakisafiria aina ya Isuzu kuacha njia na kwenda kugonga gema katika eneo la Kikelelwa wilayani Hai. Waliofariki dunia wametambulika kwa majina ya Emmanuel Josephat Silayo mwenye umri wa miaka 28, Viviano Silayo mwenye umri wa miaka 35, wakazi wa Mombai Juu, Juma Idi mwenye umri wa miaka 20 maarufu kama Mwarabu na mwingine aliyefahamika kwa jina moja tu la Dewara. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, kamishna mwandamizi wa jeshi la polisi Hamisi Isa aliyefika eneo la tukio amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kwamba dereva wa lori hilo lililokuwa limebeba mbao alikimbia kusikojulikana baada ya ajali hiyo kutokea. Na mnukuu anasema jitihada za kumtafuta dereva zinafanyika na chanzo cha ajali hiyo ni kupoteza mwelekeo kwa lori hilo na baadaye kugonga gema, ndipo watu waliokuwa wamekaa mbele walichomoka na kwenda kupigiza vichwa katika gema na kupasuka, alisema Kamanda Isa. Kamanda Isa amesema gari hilo lilikuwa na shehena ya mbao lililokuwa likitokea eneo la West Kilimanjaro, eneo maarufu kwa uchanaji wa mbao, na kwamba lilikuwa likielekea Rombo kupitia njia ya Longai. Ni gari la kubebea mbao lilikuwa linatoka West Kilimanjaro kupitia njia ya Kikelelwa wilayani Rombo. Gari aina ya Isuzu likiwa na namba za usajili T 889 ISN lilimshinda dereva na kuacha njia na baadaye kugonga gema iliyosababisha watu wanne waliokuwepo katika gari hilo kufa papo hapo, alisema Kamanda Isa. Miili ya marehemu wote imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Rombo kwa ajili ya maandalizi ya mazishi. Hii ni taarifa ambayo inahusisha ajali ya gari la kubebea mbao yaua watu wanne Rombo huko. Ni kufuatia ajali hiyo na waliofariki dunia wametambulika kwa majina Emmanuel Josephat Silayo mwenye umri wa miaka 28, Viviano Silayo mwenye umri wa miaka 35, wakazi wa Mbomai Juu, Juma Idi mwenye umri wa miaka 20 maarufu kama Mwarabu na mwingine aliyefahamika kwa jina moja tu la Deora. Taarifa hiyo imethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Hamisi Isa aliyefika eneo la tukio, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kwamba dereva wa lori hilo lilikuwa limebeba mbao alikimbia kusikojulikana baada ya ajali hiyo kutokea. Nikushukuru sana. Mimi naitwa Salum Yasini, kuna Instagram, Twitter na Facebook. Chao.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.